Halo, habari za leo, karibuni tena kwenye Pedals and Roses Stories. Ni mwendelezo wa historia yangu ya maisha yangu na VVU. Leo nataka nizungumzie safari ya Rose ya kuja Uingereza na VVU vyake mwilini. Safari hii nimeiweka katika makundi 6. Kundi la kwanza ni kuomba. Namba 2, kukataliwa. Namba 3, kuomba tena, yani kukata rufaa. Namba 4, kukubaliwa. Namba 5, kukataliwa. Na namba 6, kukubaliwa. Kaa mkao wa kula unisikilize. Namba 1 ni kwenye kuomba. Hii kwenye kuomba ilikuwaje? Mwajiri alikuwa anatoa mikopo kwa ajili ya watu kujiendeleza na elimu ya juu, yani kwenda kufanya masters nje ya nchi. Basi na kulikuwa na vigezo vya umri kuanzia nafikiri miaka 43 kama sikosei au 45 kurudi chini. Basi na mimi nikajitosa nikaomba, lakini mawazo yangu mimi nilikuwa natafuta shule Australia au Marekani, lakini nilikuwa sijaweza kupata admission. Basi binti mmoja anaitwa D Elo alikuwa huku, akaniambia, Rose, omba kwenye chuo changu. Basi nikajitosa nikapeleka maombi. Nilivyopeleka maombi, maombi yakakataliwa. Siku hiyo nililia, nililia. Hawakuniwekea sababu yoyote, ni ile tu kwamba not approved. Mbona wengine wanakubaliwa wanaenda, kwa nini mimi nimekataliwa? Basi nililia, nililia, nililia. Inafika jioni yule binti ananiuliza vipi? Kaambia nimekataliwa. Kaniambia usikate tamaa. Mimi nilikuwa najua kwamba kukataliwa ndo basi tena, siwezi kukubaliwa tena. Akaniambia omba tena, yani kata rufaa. Basi kabla sijakata rufaa ikabidi niende nimtafute moja kwa moja mkurugenzi wa utawala. Nilivyofungua mlango tu kuingia ofisini kwake akaniuliza, Ulaya hiyo? Nikamwambia ndio. Kwani tumekuambiaje kwenye faili lako? Nikaambia hamjanipa safari yoyote, sababu yoyote ile, ila mmenikatalia, mmesema tu not approved. Kaniambia nenda kaapili. Basi nikarudi sasa. Mimi Rose Kiingereza sikijui, mimi ni Maimuna na minutes yangu nilitaka niandike kwa Kiingereza. Ikabidi nimtafute mkurugenzi mwingine tena. Basi jamani, kuna watu wana roho nzuri, yani watu walioumbwa na roho nzuri wapo na muda wote wako tayari kusaidia watu. Haijalishi wewe ni nani, ukigonga mlango kwenye mlango tu hodi, anakupokea na anakusaidia. Basi nikamuelezea, akaniambia sawa. Akaniandikia minutes, akamaliza, akaniambia lakini phew. Nikaambia hakuna tatizo. Basi nikaweka kwenye faili, minutes ikaenda, hiyo ni kwenye hatua ya pili sasa ya kuapili. Kweli nikakubaliwa. Ilivyokubaliwa nikaandikiwa barua ya kupewa kuondoka. Kishapata ile barua ndipo sasa unaomba nini? Unaomba mkopo, maana ulikuwa tunapewa na mikopo ya kujisomesha. Basi barua imetoka. Sasa barua ndo nikachelewa sasa kupewa. Yaani manager alikaa nayo karibia kama wiki nzima. Kila nikienda nachungulia barua haitoki, nitakupa wapi? Secretary anaingia anaitoa anaiweka juu ya faili. Mpaka siku inaisha wapi? Kumbe mimi kwa sababu nilikuwa nataka niondoke, yani nilikuwa tayari ninaona kwa nini wananikatalia, yani naona kwamba wananichelewesha, naona. Basi wiki ikaisha, wiki ya pili ikabidi tena nimuingilie sasa mkurugenzi, nikamuelezea. Basi mkurugenzi akaenda, nafikiri aliongea naye, barua yangu ikatoka, nikapewa barua. Ndio hiyo sasa hatua ya kukubaliwa sasa. Nikaomba mkopo, Nikapewa mkopo wangu, nikaomba barua ya visa, nikapewa visa, safari ikaanza, nikaondoka, nikaja huku. Sasa leo ni kwa nini nimekuja kuzungumzia hii topic? Nimekuja kuzungumzia hii topic hasa kile kipengele pale cha kukataliwa, yani cha kucheleweshwa kupewa barua yangu ya kuondoka. Kwa sababu mimi nilikuwa nataka niondoke, kwa hiyo nilikuwa naona wananichelewesha. Naona. Na huyu aliyekuwa ananileta huku, yeye pia watu wameshamwambia kwa nini unachukua wagonjwa watupu? Kwa sababu kuna mwingine ambaye tayari alikuwa ameshatangulia. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuja sasa, wanamwambia kwa nini unachukua wagonjwa watupu? Unaona? Lakini sasa hivi nimesha kuwa mtu mzima, nimekuwa ndo ninaelewa kwamba wale watu walikuwa wanachelewesha barua yangu, sio kwamba walikuwa na roho mbaya, hapana. Sio kwamba walikuwa hawataki mimi niondoke, hapana. Walikuwa wanajua hali yangu, na ni kweli walikuwa wanajua kabisa kwamba mimi ni mwathirika. Kwa hiyo hata walipokuwa wakisema kwamba huyu anaumwa, anakwenda wapi akae hapa, walikuwa wananionea huruma kwa sababu wanajua kabisa naondoka na kwenda nchi ya ugenini, ugenini ambako sina ndugu, sina rafiki, sina mtu yeyote anayenifahamu wala anayemfahamu. Je, nikipata matatizo inakuwaje? Na ni kweli, kwa sababu ni hiyo hiyo 2003 nimekuja mwezi wa 4, mwezi wa 8 mimi nikalazwa hospitali wiki 3, na baada ya wiki 3 zile kutoka hospitali nilikuwa bado ni mdhaifu pia, siwezi kufanya kazi, siwezi kwenda darasani, inabidi nikae tu nyumbani nilikave mpaka mwili upate nguvu tena. Naona. Kwa hiyo hawa watu walikuwa na nia njema kabisa na mimi. Naona. Sasa kama nisingekuwa nimekuja na wale wenzangu kutoka kazini ambao ndo walikuwa wanakuja hospitali kuniangalia. Unajua ukiwa umelazwa, ukipata mtu anakuja kukutazama wodini, inakupa faraja pia, kwa sababu unapata watu wa kuongea nao. Na nikizingatia kwamba mle wodini, ile hospitali, ile wodi ilivyokuwa, kila mgonjwa alikuwa na chumba chake. Naona? Yaani wakishafunga mlango wewe una chumba chako, labda utoke uende kwenye pale sitting room ukae, lakini sasa unaumwa, umetundukiwa dilipu, unaona? Siwezi hata kutoka kwa sababu hata kuongea nilikuwa siwezi kuongea, mdomo wote ulikuwa umepata allergy ya dawa, unaona? Na haya, kama nisingekuwa na mtu unayemfahamu ambaye alikuwa anakuja hospitali labda kunisaidia kuoga, kunipaka zile kalamaini mwili mzima, kwa sababu mikono haifiki mpaka mgongoni, unaona? Kwa hiyo nilikuwa nahitaji mtu wa kunipaka kalamaini mgongoni, unaona? Kwa hiyo sasa hivi ndo nimeelewa. Kwa hiyo ninachotaka kukizungumzia hapa ni kwamba wakati mwingine mtu anaweza akakukatalia kitu, sio kwamba amekukatalia kwa sababu ana roho mbaya, au amekukatalia anakuonea wivu wewe, au amekukatalia anataka hataki uondoke au nini. Hapana. Anakukatalia ni kwa sababu anajali, naona anakea, anakuthamini, anakupenda, anakuonea huruma. Unaona? Yaani hataki uende huko mbali au ufanye kitu fulani au uende mahali fulani alafu baadaye uje upate matatizo kama yaliyonipata mimi ya kulazwa wodini. Unaona? Kwa hiyo na ikafanya tena niahirishe mwaka mzima bila kwenda darasani, nije nilikave alafu nije nianze tena kipindi tena kingine. Unaona? Kwa hiyo nimeona kwamba nije nizungumzie hii topiki, niiweke mambo wazi kwamba watu wanaotukatalia kitu fulani wanatupenda. Kama ni kwa roho mbaya, basi tusiwajaji wala tusiwahukumu kwa kuwapandikizia tabia ambazo pengine hawana. Ni kwa sababu tu labda mtu hujapata kile unachokitaka au unachokitaka wewe au unachokipenda, basi tayari unamuona yule mtu aliyekukatalia ni mbaya. Hapana. Ni bora hata kuzungumza naye ukamuelewa, Unaona, sasa mimi kilichokuwa kinakosekana hapa ni yale mawasiliano kati yangu mimi na wale waliokuwa na barua yangu, yani angalau hata wangeniita wakaongea na mimi tukazungumza, wakanielewa na mimi nikaelewa, kuliko wao walikuwa kimya na mimi niko kimya, ninaingia ninatoka, hawasemi kitu. Unaona? Kwa hiyo walikuwa wananikatalia kwa nia njema kabisa, hawakuwa na ubaya wowote ule na mimi, wala na kisa na mimi, wala na chuki na mimi, hapana. Kwa hiyo leo ndo hiyo nataka nizungumzie safari ya virusi ya kuja Ulaya. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kucomment, kulike, kushare na msisahau kusubscribe. Karibuni tena kwenye video nyingine. Asanteni.